Tusonge mbele mtazamaji. Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ametaka viongozi kutoka mkoa wa magharibi ya nchi kuanzisha uchunguzi wa kina kufuatia ufufuzi wa kiwanda cha karatasi cha Pan Paper katika eneo bunge la Bungoma. Kwenye kikao na wanahabari afisini mwake, Savula amehoji kwamba kiwanda cha Pan Paper kiliuzwa na kwenye mwekezaji wa kibinafsi ili kuona kwamba kiwanda hicho kinafufuliwa na kuwapa vijana ajira kutoka mkoa wa Magharibi, lakini kufikia sasa hakuna chochote ambacho kimekuwa kikiendelea katika kiwanda hicho. Aidha, Savula amependekeza mageuzi hayo na kibinafsi kurejeshwa fedha zake na serikali kuu ili kuona kwamba mikakati maalum inawekwa ili kukifufua kiwanda hicho ili kuwapa nafasi ya ajira vijana na kufufua uchumi wa eneo hilo la Magharibi.
What Rai has done has converted Pan Paper Mills into a store. He is importing paper from Mufundi Paper Mills in Tanzania. He brings them there, he repackages, then he sells to the Kenyan market. He has created a monopoly of the paper industry in Kenya. He killed Pan Paper so that he can import the papers from Mufundi Paper Mills from Tanzania to sell in the local market. He has no competitor. And we are doing this petition to the National Assembly so that we revive Pan Paper Mills and return Pan Paper Mills in the hands of the government so that youth can get employment. We don't want Asians playing around with factories in Western Kenya. They can go and play around in Uganda and Tanzania, but not in Western Kenya.
Kesi ya watu wawili.